Uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey,
Mi naitwa Jerida Ndai, ndo msimamizi wa Radio Citizen. Leo asubuhi wakati nikijiandaa nikiwa nimeshafika kanisani nikapokea habari kwamba mwenzangu Mohammed Juma Njuguna ameaga dunia. Amekuwa mgonjwa kwa muda katika hospitali ya Nairobi, na jana jioni nilikuwa na yeye nikimwona, nilikuwa natarajia kwamba anaendelea kupata nafuu, lakini wakati nimepata huo ujumbe leo asubuhi nikachanganyikiwa kiasi, kwa sababu Mohammed tangu nianze kufanya kazi na yeye amekuwa mbali na kwamba yeye ni mtangazaji wa haiba ya juu, mtu ambaye amekuwa katika utangazaji Kenya kwa miaka mingi tu. Ni mtu ambaye he's very humble, amejitolea siku zote kumenta watu wengine.
Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Ooh.
Wa.
Tina Ogal na ni mmojawapo wa watangazaji ambao nilikuwa nimemjua Mohammed Juma Njuguna tangu nilipoingia Radio Citizen Chemchemi ya Ukweli. Na nitasema kwamba kwanza kikazi, kutokana na ujuzi ambao amekuwa nayo ama alikuwa nayo, alinifunza mengi sana, na kuna mengi ambao yani, alikuwa na ujuzi ambao kwa kweli mimi nilipoingia bado nilikuwa mchanga katika fani ya utangazaji, nilipata kujua kutoka kwake. Nitamkosa sana kweli, na kwa jumla tu kwa fani ya utangazaji nitamkosa mtu wa maana sana.
Nyumba jiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza, niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Ndio.
Kwa majina naitwa Halo Mohamed. Mimi ni mtoto wa mwisho kwa babangu. Mamangu ndo alikuwa mke wa kwanza kwa babangu, lakini alifariki kama miaka 7 imekwisha. Ama kweli imekuwa ni pigo kubwa katika nchi yetu. Naweza kumpoteza babangu, ameweza kuugua katika muda mfupi, lakini tunashukuru, sisi ni Waislamu, tunakubali kila kitu na hatuna la ziada la kufanya ila kukubali. Tumeshukuru sana na kwa wale watu waliweza kujumuika na sisi, wale wametupatia support pia, wameweza kuwa na sisi katika mahospitali, marafiki wote wale wameweza kuwa na sisi, tunasema asante sana. Anapenda watu, alikuwa ni mtu machachari, anapenda kuimba, kila mtu anamjua, kila mtu anamfahamu. Alikuwa ni mtangazaji maarufu wa mpira katika Radio Citizen. Alianza kufanya kazi kwanza katika KBC ambayo ilikuwa ikijulikana kama VOK. Kwa ufupi naweza sema tu babangu alikuwa ni mtu mcheshi, sina mengi ya kusema. Ama kweli imeweza kuwa ni pigo kubwa kwetu sisi kama watoto wake. Mungu ailaze roho yake pahali pema.
Being second last born, ningependa kusema I've really lost a friend, a great man. Even I have no words to express how our father was, na kwamba ni pigo kubwa sana kwetu sisi kumpoteza baba yetu ambaye amekuwa kipenzi chetu, ameugua, which ameugua kama shujaa, ameweza kufight, but amri ya Mungu ndio tunaikubali na tunamwombea Mungu ailaze roho yake pale pema peponi. And thank you all for all those who gave us support financially, in prayers. We thank Citizen TV, we thank Royal Media, we thank all of you for being there for us when we needed you the most.
Huyu ni baba yangu amefariki. Alikuwa ni mzee mzuri sana, alikuwa anapendwa katika jamii, alikuwa mcheshi, Na amekuza kipaji chake, ambayo tunaomba Mungu kati yetu mmoja atokezee achukue kipaji chake.
Oh, jina langu ni Khalid Mohammed Njuguna. Mimi ndo second last born. Msiba wa baba umekuja bila sisi kutarajia, lakini ni Mwenyezi Mungu anajua kenye alikuwa anataka ifanyike. Sawa, sina mengi ya kusema.
Ungependa kuwa mwanahabari kama baba?
Ningependa, lakini sijamaliza, ndo naanza kusoma.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Njiru ambaye nilikuwa mkimbizi wa mbio za magari enzi zile za Mohammed alipoanza kutangaza kule VOK, Voice of Kenya. Tumekuwa marafiki, mandugu, tumekuwa na kitu kimoja kilikuwa ni uhusiano wa kihali ya juu sana. Na kusema kweli, Mohammed ni mtu alikuwa na roho nzuri na mtu ambaye amelete mpira Kenya nzima. Na mimi nasema Mohammed, kwa neema za Mwenyezi Mungu tutaonana nawe huko mbinguni, wewe ni kutangulia umetangulia. Asanteni.
Mimi naitwa Mwalimu Hassan Komesha. Mimi ni kutoka sehemu za Muguga huko. Kwa hivyo sisi katika Uislamu tunasema tumempoteza mtu na tumepoteza nguzo kabisa katika utangazaji. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake pema.
Kwa hivyo ni mtu alikuwa na furaha tu, hata kama amekufa yenyewe imetugusa.
Majina naitwa Aisha Khavere ama Mama Kayai. Mimi kitu yangu ya kwanza ni kusema pole sana kwa Citizen na pole sana kwa jamii yote ya Mohammed.
Majina yangu kamili ni Gibson Bogwa ama prosecutor. Mimi natoa pole sana kwa familia na kwa taifa kwa jumla, kwa sababu Njuguna alikuwa na talanta ya kipekee. Poleni sana.
Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam.
بسم الله وعلى ملة رسول الله. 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 بسم الله وعلى ملة رسول الله.
Mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye.
Mazishi ya Kiislamu inazikwa hivi, na tukumbukeni sote kuwa sisi tutarudi hapa kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu wanavyoishi katika ulimwengu huu ni bure. Tukiishi katika ulimwengu tujue kesho tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makao yetu ni haya. Huyu mwenzetu ametangulia leo, sisi tunakwenda kesho. Kila mmoja anatarajia kifo, kila mmoja ni maiti hapa, lakini anatarajia kufa anytime. Mwenyezi Mungu siku ile anataka. Huyu ndugu yetu sio kwa alikosa, la, hakukosa kwa Mwenyezi Mungu, lakini mauti ni lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaumba. Sisi tunaloomba, hatuna haja kumzungumza Muhammad alifanya nini, Muhammad alifanya hivi, lakini wale wanamjua Muhammad amefanya nini, na Mwenyezi Mungu atamsamehe katika yale aliyofanya, ikiwa ni makosa, na ikiwa ni mazuri, Mwenyezi Mungu pia atajalia amlipe yale mazuri aliyofanya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil jannah. Allahumma in kana muhsinan fatazid ihsanahu wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma yulaka dhanbahu Kama yulauka thawba abyad min ad-danas. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa niaba ya familia yake yote na marafiki zake wale walijisaidia kwa kuja kwa kila kitu, tunasema shukrani, Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa na jazakallahu khairan.
Tutaonana baadaye.